Yo, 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 Happy New Year kwa watu wote ambao mnaendelea kutufuatilia na ambao mmeweza kuvuka salama, kwamba Mungu ni mwema kwa kila mmoja ambaye leo anaweza tena kuingia kwenye chaneli yetu na kusubscribe. Tuendelee na safari yetu, kwamba sio kwamba sisi ni wajanja sana, hapana, lakini Mungu ameamua kutubless fresh kizazi. Tuendelee na harakati zetu kama kawaida, kama dawa. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Leo tunataka tubato kuhusiana na issue nzima ya show ya Diamond Platnumz ambayo ilifanyika tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Bana, ni show moja ambayo ni Manyema mmoja tu aliyeweza kuisimamisha Dar es Salaam, japo kuna watu kibao wanaonekana kwamba kutokukubaliana na kile kitu alichokifanya Diamond Platnumz, lakini kiuhalisia kabisa kwa maono yangu na jinsi ambavyo tumeweza kuzifuatilia zile clip ambazo zinaendelea kutambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na show ya Diamond pale mjini Lamada. Bana, ilikuwa ni noma sana na ni konyo sana, japo watu wengi wanajiuliza kwamba ni kitu gani kipi ambacho alikifanya kwenye stage ile pale mpaka tuseme kwamba Diamond ni king wa show au ni mtu ambaye amefanya show kubwa kwa mwaka 2022. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukupelekea kwamba hii show ni kubwa na watu waliitikia ni kiwango cha bei, ambazo bei zake kiuhalisia kabisa kwa maisha ya kibongo jinsi yalivyo sasa hivi, ukiona kabisa watu wanatoa shilingi 100,000 kwenda kumwangalia mtu, ujue huyo mtu ana thamani ya juu sana, sio kiwango cha kawaida, au sio? Hiyo ni ya kwanza, kwamba ukiangalia kwenye bei tu kwamba ile bidhaa inauzika, ndio maana unaona watu waliweza kufika pale na kuendelea na shughuli zao za kuenjoy na vitu vingine kama hivyo. Kitu kingine ni package ambayo aliwafungia. Tulikuwa tuna muda mrefu sana hatujamuona Diamond akiimba nyimbo zake za zamani ambazo zilimtambulisha kama Diamond Platnumz. Alikuwa anaimba nyimbo nyingi ambazo amezifanya na watu wa Ulaya na vitu vingine kama hivyo, lakini kiuhalisia kwamba wabongo wengi wanapenda yule Diamond wanaenda kamwambie, wabongo wengi wanampenda Diamond wa Mbagala, wabongo wengi wanampenda Diamond yule wa ukimuona, au sio bana? Yes, majeje, mavitu mengine kama hayo ni mangoma ambayo wabongo wengi sana wanatamani kuona kwamba Diamond akiyaimba, kwa sababu ngoma hizi hizi za Diamond ambazo leo zina miaka kama 10 ni ngoma ambazo zimesababisha vitu vingi sana. Watu wana moment nyingi sana na ngoma hizo hapo. Kwa mfano ukiangalia ngoma kama ya Kamwambie, nafikiri watu wengi sana walitumia kutongozea watu, kupatia wachumba. Moment ni nyingi sana. Kuna kipindi kile 2009 inatoka ngoma kama Nenda Kamwambie, umeona bana. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakumbuka vitu kama hivyo, mangoma kama Mbagala, tumeona Jeje, tumeona ubunifu wa kuingia na mapikipiki, japo sio kitu kipya sana kuna industry ya mziki na vitu vingine kama hivyo. Kuingia na mapikipiki, kuweka kitanda imekuwa kama imejirudia hivi, aishawahi kufanya pia kuweka kitanda na baadhi ya vitu vingine, lakini kiuhalisia kwamba ukiona mtu ana uwezo wa kukusanya watu kwa kiwango cha pesa fulani ambazo ni nyingi, ujue kabisa huyo mtu ni noma sana na anapendwa, au sio bana? Wabongo tuacheni tu zile kelele na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwamba alikuwa anahitaji support muda mrefu sana ili kuweza kutuonesha vitu kama hivi ambavyo vinafanyika kwa wenzetu. Msanii gani mwingine anaweza kuita show na kiingilio kama cha Diamond Platnumz ambaye wewe unaweza ukawa unamjua, sisi hatumjui, ukamsema hapo kupitia comment ukasema bana fulani ana uwezo wa kufanya kitu kama hichi na bei ikawa labda meza ni milioni 1 na watu wakaitikia kiwango ambacho wameitikia kwa Diamond Platnumz. Unaweza ukatuambia hapo. Hii ni 2023. Bana, mdau wangu tubato kuhusiana na hilo. Mimi nataka kujua ni msanii gani ambaye anaweza akadondoka akafanya kama kitu alichokifanya Diamond na watu wakaitikia, kuanzia bei na vitu vingine vingi ambavyo amevifanya kupitia show ile pale, au sio? Hii hapa ni Thejinnaz platform, huwa tuna battle kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vimetrendi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Leo tuko na hilo hapo, tunataka tujue ni msanii gani mwingine, msanii wako yoyote pendwa ambaye wewe unaweza ukamsema hapo kupitia comment hapo chini, alafu sisi tutakuja kuangalia, au sio bana? Bana, mwaka bado ni mbichi kabisa. Leo ni tarehe 4, ikiwa bado kabisa kabisa una malengo, anza sasa. Una chochote ambacho unatamani kukifanya kwa mwaka huu hapa, anza sasa hivi, anzia hicho hicho kidogo ambacho uko nacho. Hii ni platform namba 1 ambayo imejikita kuweza kutangaza na kuuza bidhaa mbalimbali za wajasiriamali, pia kuwafanyia matangazo ya sauti na vitu vingine vingi ambavyo tupo tunafanya, tunaviandaa kwa ajili ya wajasiriamali wetu. Tunataka kuona kwamba tunawapunguzia mzigo. Ishu yao kubwa iwe ni kuweza tu kuzalisha.
Bidhaa kuhusiana na soko, matangazo na vitu mengine yote watatubwagia sisi, afu sisi tutajua wapi pa kuwapeleka. E bana, raundi hii tunasepa mpaka international. Thejinnaz platform tumejipanga kikamilifu kufanya mapinduzi kwenye industry hii hapa ya matangazo na pia industry ya masoko na pia industry ya burudani. Kama kawaida hatuachi mtu, au sio? E bana, kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Naendelea kushukuru sana mdau wangu ambaye unaendelea kukaa karibu na ukurasa wetu huu wa YouTube na kusubscribe na kufanya kila kitu. Kaa hapo hapo. Mwaka huu tuna vitu vingi sana. E bana, chao.